Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu Jifundisha Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukizungumzia siku ya Arafa, siku ambayo kwamba ndo bora. Mahujaji wa katika viwanja vya Arafa wanamnadia na kumlilia Mola wao kutokamana na madhambi ambayo kwamba waliyofanya, ili Mola wao asamehe, Mola wao awafungulie, Mola wao awakunjulie, Mola wao awaridhie. Je, siku ya Arafa kama hii, wewe kama uliyebakia ambaye hujaenda hija, yatakikana ufanye nini? Yatakana uifunge siku kama ya Arafa, latakana uifunge na ujitolee katika amali mbalimbali. Na imekuja hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Mtu ambaye kwamba atakayefunga siku ya Arafa, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi ambayo kwamba ya mwaka ulioko kabla yake na mwaka ulioko baada yake. Subhanallah, madhambi ambayo kwamba umefanya mwaka mzima, wewe ukafunga siku ya Arafa, siku ya Arafa ukaifunga, wewe zawadi yako utakayopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kusamehewa madhambi mwaka ulioko kabla yake na mwaka wa baada yake. Ni raha iliyoje, ni fursa iliyoje, golden chance tuipatilizeni katika kuhimizana na kusisitizana kufunga siku kama hii ya Arafa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.